Siku moja nilipata kesi ya mume na mke. Kesi yenyewe watu wamefika kutalikiana, kupeana talaka kwa sababu kuna harusi, wamepata neema. Hiyo neema sasa ndio yawatoa katika binti yao anaolewa, mke ana lazima pale kuchezwe ngoma. Mume asema hapana, hapa hakuna hiyo upuzi huo. Yaani wanawake wende wakacheze mbele ya wanaume. Mwanamke hataki kuelewa. Sasa nikiangalia yale maneno ya mume na mke, nikaona mwanamke huyu maskini hana kitu, huyu sufuri, ataharibu maisha bure. Nikamuuliza yule mwanamke, nikamwambia wewe unaye mtoto wa kiume? Asema ndio ninaye. Sasa lau mtoto wako wa kiume ameoa? Asema yeye. Mke wake? Asema tuko naye nyumbani. Asema, nikamwambia waonaje lao siku moja umetoka ukija umkute ule mke wa mwanayo yuko nje barabarani, tena acheza, yuacheza ngoma zake, ameweka earphone acheza uchi, amevaa kanzu yake mwaita nini dera lake, yuacheza, hana kujistiri tena acheza. Asema subutu, subutu, subutu ni nini? Atakwenda zake siku hiyo hiyo. Kwa nini? Amvunjia heshima mwanangu. Naambia sasa mama, ukiweka hii ngoma, si wanao watacheza, wake za watoto wako watacheza. Tumeelewana au sio? Na bali wale wenye harusi ndio wahusika wa kwanza watakuwa, au sio? Sasa hapa wewe huoni wivu kwamba mke wa mwanayo awe usiku mzima katika mbele za wanaume, wewe wamfanya mwanao awe deuthi kiasi hicho? Hivi wewe wataka mwanawe awe fala kiasi hicho? Mkewe aweze kwenda kucheza mbele? Ah, sasa sikubali. Basi ngoma hakuna. Kama hukubali hilo, lazima uondoshe nini? Haiwezekani wacheze watu wa nje, watu wa nyumbani wasifanye nini? Sicheze. Sasa angalia, alipofikiria kuiacha dini maamrisho, alikuwa mpumbavu, atakatalaka kwa ajili ya nini? Ya ngoma. Lakini ulipomleta kumfahamisha kwamba dini imeweka tabia hii na mambo haya na sheria hizi kwa maslahi yako, wewe unajiharibia mwenyewe. Alipoikubali maneno ya dini, tayari ameona ule ni nini? Ni uchafu. Jamani, Uislamu ni neema katika maisha yetu. Kila kilichoamrishwa na Uislamu ni kwa maslahi yetu. Ibada hizi tulizoletewa zina faida kubwa katika maisha yetu.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.